Ala turidu an yakuna alquran shafi'an lak, hutaki Qur'ani iwe ni muombezi kwako wewe? Qur'ani ukaitabikisha katika maisha yako ikawa ni yenye kukuongoza. Hebu jiulize, mwaka mpya umeingia, lakini je, una mapungufu mangapi katika Qur'ani? Hujui kuisoma kwa kuitizama, hujui maana yake, huna elimu nayo, hujui iliyohalalishwa na kuharamishwa ndani ya Qur'an. Je, umeazimia maazimio mangapi? Au umeazimia katika maazimio ambayo utakapoondoka duniani hakuna kitakachokusaidia katika hayo? Fanya huu ndio mwaka wa kusoma Qur'an. Kuanzia sasa tupo katikati ya mwezi wa Muharram na Dhulhijja mpaka katika mwezi wa Dhulhijja. Sema mimi najua kusoma Qur'an mwanzo wake mpaka mwisho wake. Fanyia kazi yale unayoyajua, ifanye Qur'ani ndiyo hakimu wako, itabikishe Qur'ani katika nyumba yako na kazi yako na katika sehemu ambayo unatafuta riziki, itabikishe Qur'ani katika maisha yako, ifanye Qur'ani ndiyo ponyo lako na ndiyo mwongozo wa kila kitu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, enyi kongamano la Waislamu, na kuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha yeye Allah jalla thanauhu, kwa sababu wamefuzu wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewe ya kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na juu yetu ni nyingi, la tuhsa, hazidhibitiwi idadi yake neema hizo. Na kwenye lolote ambalo tuko nalo basi tupo katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na chochote kile ambacho mko nacho katika neema basi kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin al-insan kad yakunu fi ni'matin wa huwa la yash'uru biha, lakini mwanadamu anaweza akawa yumo ndani ya neema
Na hali ya kuwa asitambue kwamba hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ni'mati Allah subhanahu wa ta'ala alaina al-Qur'anul Karim, miongoni mwa neema za Allah ambazo zipo juu yetu sisi ni Qur'an iliyokuwa tukufu. Ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala nuran wa hudan wa rahmatan wa shifaan lima fi sudur. Allah ameifanya kwamba ni nuru, ameifanya kuwa ni rehma, Allah akaijalia kwamba ni uongofu, ni ponyo kwa yale ambayo yaliyokuwemo ndani ya vifua. Wa kitabuhu mubinun, na kitabu chake ni chenye kubainisha katika yale yote ambayo wanayahitaji wanadamu, basi yamebainishwa katika Qur'an, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah jalla dhanu qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubinun yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah anasema kwa hakika imekujieni nyinyi kutoka kwa Allah nurun, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujilieni nyinyi kutoka kwa Allah nuru na kitabu kilichokuwa wazi, kitabu chenye kubainisha. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, Allah anaongoza kwa sababu ya kitabu hicho nani? Yule ambaye anazifuata radhi zake Allah katika njia ambazo zimenyooka. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na Allah anawatoa wao katika viza na anawapeleka katika nuru biidhnihi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahdihim ila siratin mustaqimin, na Allah huwaongoza wao katika njia ambayo iliyokuwa imenyooka. Kwa hiyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameikibainisha na kuibainisha Qur'an na nafasi yake na kipi kipo ndani ya Qur'an kwa ajili ya waja kuishi katika viza, kuishi katika giza, hawajui wanapokwenda, hawajui muongozo wao, ni kwa sababu ya wao wenyewe kutaka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawateremshia wao nuru itokayo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ni kitabun mubinun, ni kitabu ambacho kinaongoza, kinabainisha, lakini si kwa kila mtu. Manittabaa ridwanahu, kwa yule ambaye aliyefuata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, akakisoma kitabu cha Allah, akajua maneno yake namna ya kuyasoma, akajua maana yake, akajua hukumu zake, akajua hikma zake, akajua halali na haramu, ikawa yeye ni mwenye kuitabikisha Qur'an, ikawa mfano wake ni ule ambao aliyoutaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Allah subhanahu anasema wale ambao tumewapa wao kitabu, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa wao kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wanakisoma hicho kitabu, haki ya kukisoma, kukisoma kwa ndimi zao, kukisoma kwa nyoyo zao, na kukisoma kwa matendo yao. Haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wale ambao wanakiamini kitabu hicho, hao ndio ambao wanakiamini kitabu hicho, wakaamini kwamba hiyo ni nuru min Allah wa kitabun mubin, kwamba hiyo ni nuru inayotoka kwa Allah na hicho ni kitabu chenye kubainisha. Allah akawataja sifa yao, yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfur faulaika humul khasirun, na wale watakaokufuru
Akakufuru kukikufuru kitabu cha Allah, basi hao ni katika wale waliokula hasara. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfur bihi faulaika humul khasirun. Yoyote yule ambaye atakikufuru kukikufuru kitabu hicho, basi hao ni katika wale waliokula hasara. Mumin anasimama hapa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na anafahamu nafasi ya Qur'ani katika maisha yake, na yeye ndiye anayesifiwa. Hao ndio wale ambao wamekiamini kukiamini kitabu hicho. Hawa ndio waumini wa kweli. Kinyume chake ni nani? Ni wale ambao wamekiacha kitabu cha Allah, wamekihama kitabu cha Allah, wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam analalamika kumlalamikia Mola wake, na akasema waqala ar-rasulu ya rabbi, na akasema Mtume, ewe Bwana wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa. Yaqulu al-Allama as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi hadhihi al-aya, anasema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di wakati anaitafsiri aya hii kutokana na maneno ambayo Allah ameyaweka katika Qur'an akimnukuu mtume wake, waqala ar-rasulu, na akasema mtume. Mtume anasema kitu gani? Munadiyan li rabbih wa shakiyan lahu i'rada qaumihi amma jaa bih, anamuita Mola wake ya Rabbi, halafu anamshtakia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kitu gani? Kule kudharau kwa watu wake kile ambacho alichokuja nacho, kile ambacho alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mutaassifan ala dhalika minhum, na akisikitika kwa jambo hilo kutoka kwao, anasema ya Rabbi inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu, alladhi arsaltani lihidayatihim, wale ambao mimi umenituma kuwaongoza wao, wa tablighihim, na kuwafikishia wao, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wameifanya hii Qur'an ni kitu ambacho kilichohamu, kitu ambacho kimehamu. Ai, maana yake kad a'radu anhu watarakuhu, wameidharau Qur'an. Kad a'radu anhu wahajaruhu watarakuhu, wameipuza, wameihama na wameiacha. Wa anna alwajiba alayhim, na hakika ule wajibu unaowajibikia wao, alinqiyadu lihukmihi, ni kutekeleza hukumu zake, waliqbalu ala ahkami, na kuzielekea zile ahkam za Qur'an, walmashyu khalfihi, na kwenda nyuma ya Qur'an. Qur'an iko mbele, wao wako nyuma, hiyo ndiyo ambayo inawaongoza. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah anawatoa wao katika viza, anawapeleka katika mwangaza. Huu ndiyo maana na huu ndiyo mfano wake. Hawakuiweka Qur'ani min warai dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, wao wakawa mbele, bali walmashyu, na kutembea nyuma ya Qur'an. Qur'ani iko mbele, wao wako nyuma. Yatlunahu haqqa tilawatihi, wanaisoma haki ya kuisoma kwa kufata mwongozo wake na yale yaliyoamrishwa, wakachukua halali yake, wakaacha haramu yake. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa qala ar-rasul, na akasema mtume, ar-rasul al-ma'hud al-ma'ruf al-ma'lum, mtume ambaye anajulikana, ambaye ni nabiyuna Muhammad, Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anamshtakia na kumlalamikia Mola wake akimwambia, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura,
Hakika watu wangu wameifanya hii Qur'an ni kitu ambacho kimehamwa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa hajru al-Qur'ani anwa'un, na kuihama Qur'an kuna aina tofauti tofauti. Fadhakara rahimahullahu ta'ala khamsata anwa', akataja aina tano ya kuihama Qur'an, kwamba hapo mtu akiingia katika lolote katika hilo, basi huyo anakuwa ameihama Qur'an. Ahaduha, ya kwanza yake, hajru samaihi wal imani bihi wal isghai ilayhi. Ya kwanza ni kuihama Qur'an, kuisikiliza, kuiamini na kuitegea sikio. Mtu aweza kuwa anasikiliza Qur'an lakini haitegei sikio. Qur'an inasomwa na yeye anafanya mambo yake. Wangapi hutegesha Qur'an katika simu au katika redio na wao wakawa wamelala, au wanafanya mambo yaliyokuwa ya haramu, na hali ya kwa Qur'ani inasomwa, hajatega sikio lake, haiamini Qur'an wala si mwenye kuisikiliza. Yasomwa hajanyamaza, aendelea na mazungumzo yake na mambo yake, haisikilizi Qur'an. Hii ni maana ya kwanza katika kuihama Qur'an. Thumma qala wathani, na aina ya pili ya kuihama Qur'an, hajrul amali bihi. Hajrul amali bihi ni kuihama kuifanyia kazi Qur'an, walwuqufi inda halalihi wa haramihi, na kusimama kwenye halali yake na haramu yake. Haifanyii kazi Qur'an wala hasimami kwenye halali na haramu. Waumini waliposifiwa, alladhina yatlunahu haqqa tilawatihi, wale ambao wanaisoma hiyo Qur'ani haki ya kuisoma, ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wenye kuiamini. Waman yakfur bihi faulaika humul khasirun, hao ndio wale ambao waliokula hasara. Yu'minuna bihi, ulaika yu'minuna bihi, hao ndio walioamini. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wawili hawa katika masahaba wa Mtume wakawa wameizungumza aya hii namna gani ambayo Allah anawazungumzia waumini wao, wakataja maana ya kuisoma Qur'an na kuiamini Qur'an. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wale ambao wameiamini Qur'ani hiyo. Wakasema alladhina yuhilluna halalahu wa yuharrimuna haramahu, ni wale ambao wanahalalisha halali ya Qur'an na wanaharamisha haramu yake. Halafu akasema wala yuharrifunahu an mawadhi'ihi, hawaigeuzi na kuibadilisha kuitoa katika yale yaliyokusudiwa. Wanafanya namna vile ambavyo Qur'ani ndiyo inavyotaka. Waqala al-Hasan rahimahullahu ta'ala, wa huwa al-Hasan al-Basri, akasema alladhina ya'maluna bihukmihi wa yu'minuna bimutashabihi, wale ambao wanaamini kitu gani? Hukumu za Qur'an ambao ndio ayatul muhkamat. Halafu baada ya hivyo wanaamini zile aya ambazo haziko wazi maana yake kwao, lakini kullu min indi rabbina, wao wanasema zote hizo zinatoka kwa Bwana wetu, wanaziamini hizo. Kwa hiyo watu ikawa wanaisoma Qur'an lakini hawaifanyii kazi Qur'an, hawasimami katika yale yaliyohalalishwa na Qur'an wala yale yaliyoharamishwa na Qur'an. Kinachoangaliwa ni matashi ya nafsi. Thumma qala wathalithu, na aina ya tatu ya kuihama Qur'an akasema hajru tahkimihi watahakumi ilayhi fi usuli ad-din wa furu'ihi wa i'tiqadun annahu la yufidu al-yaqina wa anna adillatahu lafdhiyata la tahsulu al-ilma. Aina ya tatu ya kuihama Qur'an akasema ni kuhama kuifanya Qur'ani kuwa ndiyo hakimu, hajru tahkimihi, kuihama Qur'ani kuifanya ndiyo hakimu, watahakumi ilaihi, na kuhukumiana watu ndani ya hiyo Qur'ani. Yeye mwenyewe mtu katika maisha yake, katika nyumba yake, katika kazi yake, hajaifanya Qur'ani ndiyo hakimu wake, Wala anapozozana na mtu mwingine na kutofautiana naye, hawaendi kuhukumiana kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika Waislamu wanaporithishana mirathi wanaacha mwongozo alioelekeza nao na kuamrisha nao Allah baada ya kugawa mirathi Allah katika Qur'an, kisha akasema tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaona wao wagawane wanawake na wanaume sawa. Kwa nini? Wasema ili ikaleta mzozo, tumeona kwamba tusije tukafarikiana, wanaume na wanawake tugae sawa. Wakagawana sawa, wakaacha kuhukumiana kwenye kitabu cha Allah, mgao na mirathi ya Allah ambayo imo ndani ya kitabu chake hawakuhukumiana nayo. Hizo ni katika hukumu, achilia mbali katika kufanyia kazi ambayo limetajwa katika mara ya kwanza. Thumma qala, na hili linaingia fi usuli dini wa furu'ihi, katika misingi ya dini na matawi yake, katika mambo ya i'tiqad, yale ambayo ameyabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wangapi katika watu wanaitilia shaka Qur'an katika misingi ya imani zao na itikadi zao? Qala rahimahullahu ta'ala, wa i'tiqadun annahu la yufidu al-yaqina, na kuitakidi kwamba Qur'an haifidishi yaqini. Wa inna adillatahu lafdhiyata, na dalili zake za maneno yanayojulishwa na Qur'an la tahsulu al-ilma, haipatikani elimu, wa huwa al-yaqin. Anafikia wakati yeye yaharifuna al-kalima an mawadhi'ihi, wao wanayageuza maneno kwenye lile lililokusudiwa. Wangapi wanasema kwamba kuamini kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala arshi, amestawi juu ya arshi yake. Hadha i'tiqadu Firauna, wanasema kwamba hii ni itikadi ya Firaun. Mumin haitakidi kwamba Allah yuko juu. Mumin anaitakidi kwamba Allah yuko popote au Allah yupo pasi na kuwa na sehemu. Na watu wanapita misikitini humu wakiwatamkisha watu shahada kwamba shahada yao ya kuamini kwamba Allah yuko juu, hiyo siyo itikadi ya sawa, ni itikadi ya Firaun. Itikadi ya sawa sawa ni kuitakidi Allah yupo, hana sehemu yoyote. Allahu mawjudu bila makani, Allah yupo lakini hana sehemu. Walquranu yaqulu arrahmanu ala al'arshi istawa aamintum man fi as-samaa, al-ayat. Yeye anakwambia bana, hiyo ni itikadi ya Firaun. Wa Firaun yashakku anna Allah huwa fi as-samaa, Firauni anatia shaka kwamba Allah yuko juu, lianna Musa daa Firauna ila istiwa'i ar-Rahmani ala al-arsh, kwa sababu Musa amemlingania Firaun kwamba Ar-Rahman amestawi juu ya arshi. Yeye anamwambia Haman amjengee mnara akatizame kweli Allah yuko juu. Mimi nadhani kwamba Musa ni muongo kwamba Allah hayuko juu. Sasa yeye anaona kwamba dalili za Qur'ani lafdhia la tufidu la tahsulu ilma, hapapatikani elimu, haifidishi chochote. Anaitakidi misingi iliyowekwa na watu waliokuja baada ya salaf, au na hao ndio wako sawa, kina Jahamu bin Safwan kwamba Allah yupo hana sehemu. Warasulu yaqulu lijariya aina Allah, mtume anamwambia jaria Allah yuko wapi? Anasema watushiru, kama riwaya zilivyokuja, Allahu fi samaa, Allah yuko juu. Fasakata an-nabiy, mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Aqarra ilaiha, mtume amekiri kwa yule mwanamke aliyesema Allah yuko juu, kwa sababu ndio imani iliyokuwa ya sawa, nao ni katika msingi wa imani. Wa min al-imani billah al-imanu anna Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala arshihi, na katika kumwamini Allah ni kuamini kwamba Allah amestawi juu ya arshi yake. Sasa katika kuihama Qur'an ni kule kuitakidi katika misingi ya Qur'an yale yaliyoelezwa na Qur'ani katika misingi, katika itikadi, dalili zake za maneno haipatikani yakini ndani yake. Wanakwambia kwamba akili ndiyo ambayo italipambanua hilo. Allah anasema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, imekujieni kutoka kwa Allah nuru na kitabu chenye kubainisha, kinabainisha kila kitu. Katika yale yanayobainisha ni uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake,
Allah yuko juu kwa dhati yake, Allah yupo kila sehemu kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala li Musa wa Harun inni ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona kila walipo popote. Allah yuko pamoja na wao kwa kusikia kwake na kuwaona kwake. Lakini Arrahmanu ala al-arshi sawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi bidhatihi subhana. Na haya aliambiwa Firaun akayatilia shaka, akachungulie kweli, wa inni la adhunnuhu kadhiban, mimi ninamdhani Firauni kwamba ni muongo. Wa min hajri alquran, katika kuihama Qur'an, arabi'u, aina ya nne, hajru tadabburihi wa tafaqihihi, ni kuihama katika kuizingatia kwake na kuchukua ilmu kutoka kwenye Qur'an, wa ma'rifati ma arada almutakallimu minhu, na kufahamu yale ambayo ameyakusudia mzungumzaji anayezungumza kutoka kwenye hiyo Qur'an, ikawa yeye anafahamu kinyume. Wa imanul mu'min an yaqula kama qala ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, imani ya mu'min ni kusema kama alivyosema al-Imam Shafi'i, inni amantu billah, amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, mimi nimemwamini Allah na yale yaliyokuja kutoka kwa Allah kwa kile alichokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakaacha kuizingatia Qur'an. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha, mbona hawaizingatii Qur'an au katika nyoyo kuna kufuli zake. Wa min tadabburi al-Qur'an al-khamis, akaitaja ya tano rahimahullah, hajru al-istishfa'i والتداوي به في جميع الأمراض، في جميع أمراض القلوب وأدوائها، ni kuto kupata tiba. Hajru istishfai, kuihama Qur'ani katika kuifanya ni ponyo, watadawi bihi, na kuifanya hiyo ndiyo dawa, fi jamii amradhi alqulub, kwenye maradhi yote ya nyoyo. Fayatlubu shifaa daihi min ghairi, anatafuta ponyo la maradhi yake kwa isiyokuwa Qur'an. Wayahjuru tadawi bihi, na anahama kuifanya dawa kwamba ndiyo Qur'an, Qur'an ndiyo dawa yake. Wayahjuru tadawi bihi, anaihama Qur'ani kuifanya ndiyo dawa yake. Yeye anapoumwa, anapopata wasiwasi, maradhi ya moyo, ana sehemu ambayo anajua kwamba hii akipeleka kitu fulani na kitu fulani, au akiambiwa kavunje kitu fulani sehemu fulani, au haya si Mungu mtupu na mkono wa mtu, aona kwamba hiyo ndiyo sawa. Lakini Allah anawaita watu wote, ya ayuhan nas, enyi watu, kad jaatkum maw'izatun min rabbikum, ya ayuhan nas kad jaatkum maw'izatun min rabbikum, enyi watu. Allah anazungumza na watu wote, yamekujilieni mawaidha yanayotoka kwa Mola wenu. Washifaa'un lima fi sudur, na ponyo kwa yale ambayo yamo ndani ya nyoyo. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, na uongofu na rehma, lakini kwa ajili ya waumini. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimehamwa katika maisha ya Waislamu, hawakifanyi kwamba ndiyo hakimu yao, wala hawahukumiani, hawakifanyi kazi. Tuangalie katika harusi zetu, katika hafla zetu, katika misiba yetu, katika kila jambo letu. Je, Qur'ani ndiyo inayotuongoza katika mambo? Usizungumzie mtu anafikia hali ya utu uzima, hayajui maneno ya Allah, anasema nawapeleka wanangu chuoni au namtafuta mwalimu aje awasomeshe wao, kwa sababu mie tena nishakuwa mtu mzima, siwezi tena kusoma. Hakuna utu uzima katika kutokukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume anasema wal Qur'anu hujjatun laka au hujjatun alayk, Qur'ani ni hoja kwa ajili yako au hoja dhidi yako, itakwenda kukushtaki Qur'an. Na yule aliyesoma Qur'an akawa anasimama usiku kuisoma Qur'ani ni muombezi wake, kama ilivyokuja katika hadithi, asiyamu wal Qur'an, funga pamoja na Qur'an, yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, yatamuombea mja siku ya kiyama. Fayaqulu asiyam, funga itasema ay rabbi mana'tuhu min at-ta'ami wash-shahawat,
Ewe Bwana, nimemzuia huyu na kula na kuyaendea matamanio. Wayaqulu as-siyamu, funga itasema mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar, nimemzuia na kula na kuyaendea matamanio mchana. Wayaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layl, nimemzuia yeye na kulala wakati wa usiku. Qur'ani iliposema kulalamika kwa Allah, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar fashaffi'ni, nifanye mimi ni muombezi wake. Kadhalika Qur'an ilipokuja kuzungumza saumu, iliposema hivi ikaomba Allah nifanye mimi ni muombezi, na Qur'an ilipokuja kusema kwamba mana'tuhu an-nawma bil-layl, ikamwambia Allah subhanahu wa ta'ala fashaffi'ni fihi, nifanye mimi ni muombezi kwake yeye, niombee, nimuombee yeye. Hapo vitu vilivyo fayushfi'ani vitakuwa ni vyenye kuombea. Fayushfi'ani bimaana Qur'ani itaombea na saumu nayo itaombea. Ala turidu an yakuna alqur'anu shafi'an lak, hutaki Qur'ani iwe ni muombezi kwako wewe? Qur'ani ukaitabikisha katika maisha yako ikawa ni yenye kukuongoza. Hebu jiulize, mwaka mpya umeingia, lakini je, una mapungufu mangapi katika Qur'ani? Hujui kuisoma kwa kuitizama, hujui maana yake, huna elimu nayo, hujui iliyohalalishwa na kuharamishwa ndani ya Qur'an. Je, umeazimia maazimio mangapi? Au umeazimia katika maazimio ambayo utakapoondoka duniani hakuna kitakachokusaidia katika hayo? Fanya huu ndio mwaka wa kusoma Qur'an. Kuanzia sasa tupo katikati ya mwezi wa Muharram, Dhulhijja, mpaka katika mwezi wa Dhulhijja. Sema mimi najua kusoma Qur'an mwanzo wake mpaka mwisho wake. Fanyia kazi yale unayoyajua, ifanye Qur'ani ndiyo hakimu wako, itabikishe Qur'ani katika nyumba yako na kazi yako na katika sehemu ambayo unatafuta riziki, itabikishe Qur'ani katika maisha yako, ifanye Qur'ani ndiyo ponyo lako na ndiyo mwongozo wa kila kitu. Ukiamini na ukaitakidi hivi kwamba Qur'an ni kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah yasiyokuwa kiumbe, upo katika itikadi salimu, na wewe ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wale ambao wanaiamini hiyo Qur'an. Kuiamini katika haya, kinyume chake itakuwa ni kuihama. Nas'alullah salama wal afia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا القرآن، اللهم اجعلنا من الذين يتلون كتابك آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا ولا حجة علينا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.